Yuboxtv.
Wachezaji ambao wa performance yao imekuwa haya sana. Utanichukulia nani na nani?
Kwanza ninaanza na Msheli.
Msheri.
Toka akiwa Mtibwa namkubali Msheli.
Sio Diarra.
Msheli. Diarra amepanda ndege tu ndio maana tunampenda, lakini huyu ni wa hapa tu.
Msheri. Hebu tuweke sawa hiyo kwamba Diarra kapanda ndege tu lakini
Atumepanda ndio shida tu. Ndio maana tunampenda, amepanda ndege ndio maana tunampenda. Ila Msheli mwanangu ni bonge la. Yaani huyu akipewa msimu miwili Tanzania 1. Msheli huyo unayemuona huyo Msheli.
Kabisa.
Ila huyu sasa amepanda ndege. Amepanda ndege, Msheli kapanda basi, amekuja pale Jangwani haina shida. Ila nitamchukua Msheli, Kibwana Shomari pia, namkubali sana Kibwana. Na hata alipoenda Majeru nilumia sana. Kibwana alipoenda Majeru nilumia kwa sababu ndo alikuwa ameonyesha uwezo kwa mwalimu.
Kibwana. Okay.
Ameonyesha uwezo kwa mwalimu, ameanza kumkubali ndo ameenda majeruhi. Kwa hiyo yani kwangu mimi sikufurahia, ndo nimekwambia Kibwana Shomari pale. Na Sure Boy toka akiwa Azam.
Unamkubali.
Na namkubali, anachezeshaga timu vizuri. Yaani pale katikati anafanya anachokitaka yeye. Anafanya anachokitaka yeye. Ni kama nilivyokuambia na Bangala.
Bangala.
Bangala, nimekuambia Bangala, Msheli, Shua.
Okay.
Bangala, Sure Boy, Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job na Msheli.
Okay. Sawa. Bato ya Manula. Manula amepewa mechi nyingi sana na Djigui Diarra. Performance yao ukiwachukua hawa wawili nao nitamweka namba 1.
Ay, Manula ni mchezaji mwingine rafiki yangu. Manula hajaonekana bora kwa kusave mechi ya nani huyu ya Prison. Manula amesave mechi nyingi sana. Manula amesave mechi nyingi sana, mechi za timu ya taifa, mechi za
Endelea.
timu
Rudisha iweke huko.
amesave mechi ya timu ya taifa, mechi za kimataifa, amesave mechi nyingi sana. Yaani Manula ni mwingine rafiki yangu, lakini kwa sasa hivi naona ameruhusu magoli mengi sio, lakini Manula ni mwingine sio kuongea. Yaani Manula, mimi kuna mwandishi mmoja wa Azam anaitwa Dominic Salamba alisema kwamba kuna kitu Manula ajifunze kwa Diarra. Manula ni wa kujifunza kwa kipa wa dunia Mendy wa Chelsea, sio kwa Diarra. Ila kujifunza kwa Diarra labda ni James Stuba, labda ni Mohamed Makaka au labda Hamisa Ambisa wa Costa, lakini sio Manula. Manula ni wa kujifunza kwa Mendy au Alisson Becker wa Liverpool. Lakini yani kiujumla kwa Mendy kipa wa dunia, ila sio, hapana, sio huko. Unakuwa unamkosea heshima Manula unaposema ajifunze kwa Diarra. Hapana.
Bwana, unajua Kichuya unanifanya nifurahi sana kwa sababu unajua mpira kweli. Kwa hiyo barani Ulaya unashangilia timu gani?
Liverpool naikubali sana.
Liverpool. Na mmekosa ubingwa.
Tumekosa ubingwa ndio kwa kuruhusu hiyo draw ya Spurs ile ndio ile tuharibia ile draw ya Spurs ya juzi ndio.
Kocha bora wako wa Uingereza ni nani?
Kocha wangu.
Natoka Klopp au?
Kocha wangu wa Liverpool yeye ndo mzuri, ndo kwa sababu unaona timu yangu ilivyo pale, nimemgonga pale Chelsea, nimechukua Carabao, nimemgonga pale, nimechukua FA, bado tarehe 28 namgonga Madrid, nachukua UEFA, nafikisha UEFA zangu 7. Yeye mwenyewe anatafuta ya 14, hatoipata, nachukua UEFA yangu ya 10 na ya 7. Ndio hivyo.
Hutaki pressure Man U.
Man U, sema Man U ni timu nzuri, lakini ndio hivyo inapita. Unajua nimekwambia mpira ni kupokezana furaha. Ngoja wapokeze na Man U ndio inaongoza makombe Ulaya, mashabiki kwa pesa, kila kitu.
Sawa. Tumalize malize maana unanipa raha kweli kweli. Dabi sasa. Nataka unipangie kikosi kwenye dabi ambayo inaelekea mtacheza Mei 28 uwanja wa CCM Kirumba. Nipangie squad yako kwenye klabu yako ya Simba. Angalau mnaweza mkasema tukipangwa hii labda kuna jambo linaweza likafanyika.
Lakini nimesikia wanasema kwamba Inonga yuko majeruhi, sina uhakika. Na naweza kuwa labda Mkude ameshapona. Naweza kuwa Mkude namba 1 Manula, 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Inonga, namba 5 Onyango, namba 6 Mkude, namba 7 Kibu, namba 8 Lali, namba 8 ni Kanuti, namba 9 akae Meddie Kagere, namba 10 SAKHO, namba 10 na Nilibwalia, namba 11 akae SAKHO.
Okay, sijamwona Boko.
Boko ataingia kwenye sabu Boko, nitamweka sabu.
Tumweke bench kwanza kwenye sabu. Performance ya Kibu unamkubali sana?
Kibu Dennis asingelikaa majeruhi, na kuna na niliata ile mechi ya hapa nyumbani hapa tulicheza na Ruvu Shooting.
Hiyo kesho yake nilikuwa na kakaangu ananiambia ni Kibu hafungi, hawezi kufunga, ananicheka kwa mwenyewe Yanga hawezi kufunga yule Kibu. Sasa lile goli nilikuwa sijui ninaangalia nini kwenye simu yangu. Maana naona washabiki wa Simba wanachangilia. Nani akafunga Kibu? Mdao nikaweka kamera nikaanza kujirekodi Kibu, yani nikashangilia kwa hisia Kibu Kibu ili nije nimtambie kule kakaangu leo ambaye amesema kwamba Kibu hawezi kufunga. Kwanza Kibu asingelipata majeruhi angekuwa anakimbiza na yeye kiatu cha ufungaji bora, angekuwa anakimbizana nao.
Bwana, hivi mtoto wako ni Simba?
Mtoto wangu
Au umemforce tu?
yeye ni Simba.
Au umemlazimisha?
Anaipenda Simba. Anaipenda Simba yeye.
Sasa hii bana nje ya carpet sana. Nje ya carpet kabisa. Ulishawahi kuachana na mtu kwa sababu unaupenda sana mpira? Kwa sababu mapenzi yako ya mpira kwa makubwa sana. Yaani ushawahi kuwa kwenye mahusiano ukavunja kwa sababu ya mpira, yaani mpira tu unaupenda kwamba mimi bwana, mimi kama hivyo baba, mimi achana, mimi niende na Simba yangu.
Ndio ni kweli. Ilishawahi.
Serious?
Tena sio muda, yani kipindi kile Simba anatoa jezi.
Jezi gani?
Hii ya Simba, sema yeye alisemaje, yani jezi zenu ni nzuri zina moshi 29. Nilimtukana, nilimjibu vibaya, siwezi nikaongea hapa kwenye kamera nilichomjibu. Yeye ni shabiki wa Yanga, afu yeye mimi napenda nikiwa na chati naye nisiseme Yanga, niseme utopo, yani roho yangu inasuzika, ila sasa yeye hapendi. Kwa hiyo utajikuta tunapishana hivyo. Mimi napenda niseme leo Utopolo amefanya hivi au Kabwili au Maje hivi, yeye hapendi. Kwa hiyo tukajikuta tunapishana. Na alipoitukana pale Simba kusema jezi zenu ni nzuri zina moshi 29, nilichukia sana. Nikajikuta namjibu vibaya mno. Toka hiyo siku tukabaki tu rafiki, mshikaji wangu fresh.
Kwa hiyo mkavunja kabisa. Acha kabisa kichwa. Kwa hiyo yani serious mlivunja kabisa.
Yani kwa kweli siwezi nikapata mwanaume nikampenda kama Simba, yupo. Siwezi nikampata.
Hebu tuweke sawa hii kwamba huwezi kupata mwanaume ukampenda zaidi ya Simba.
Hawezi.
Kwa hiyo Simba ndio bebi wako sasa.
Siwezi. Yaani sasa mimi Simba jamani, samani Simba. Je, ila kama sikufaga mechi ya Galaxy sitakufa kwa ajili ya mpira.
Ile mechi ambayo mlicheza na nini? Uwanja wa Taifa ile. Wakafanya comeback ile.
Ile tuna magoli mawili ugenini, moja hapa nyumbani tatu, mwanangu anaingia kamba ya kwanza, kamba ya pili, kamba ya tatu.
Kama muamini amini.
Ai, ila kama sikufa hiyo basi sitakufa kwa ajili ya mpira.
Ulikuwa katika hali gani ile mechi?
Iliniuma sana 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 sana. Sasa mimi nilikuwa ukumbini, kakangu anauliza watu, anamuuliza kakangu mwingine hivi, wewe Shamsi, kwani nyumbani kuna nini? Wewe anamuuliza Shamsi, kwani nyumbani kumekuwa na tatizo gani? Mbona wewe analia? Ndio mwingine akamwambia Simba, wewe niache tu Simba ndio inasababisha. Na kwa sababu mechi ilikuwa tarehe 24, tarehe 25 nilikuwa nasafiri. Nikaacha mlango wazi, nikaacha taa inawaka. Kama wiki mbili hivi mwenye nyumba wangu ananipigia simu, wewe mdada uko wapi? Nimesafiri. Umesafiri, nyumba umeacha hii wazi na mlango na taa inawaka ndani. Ndio nikampigia kakaangu simu kwamba nenda pale chukua ufunguo ukanizimie mle ndani na nenda pale nyumbani ukafunge mlango na ukachukue ufunguo na ukafunge na ukazime taa. Kisa mpira huo.
Kuna kingine ambacho kinakupa furaha zaidi ya mpira?
Hamna.
Sure? Kabisa. Hautumii pombe wala nini?
Hamna, situmii.
Kwa hiyo kwa saizi uko single.
Niko single, ndio niko na Simba. Niko na Simba na Liverpool.
Bila shaka mtazamaji wa Yuboxtv, wakati na kudokezea kwamba huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba kutokea kanda ya Ziwa, ulikuwa yamkini unajiuliza uliza, je, ni kweli? Sasa umemshuhudia hapa Kichuya anakwambia kwake mapenzi alionayo na Simba hayana mfano. Mpenzi wake sasa hivi ni Simba. Vipi wewe, mpenzi wako ni nani? Kwa ligi au ni kwa ligi tu au ni ndo mpenzi wa maisha? Anakwambia yeye ndo mpenzi wake wa maisha. Mimi mpenzi wangu wa maisha pengine ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kutana notification kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaendelea ndani ya Yuboxtv.
Yuboxtv.